Vipi, kama kawaida, kama fiti, leo tuko kitaa fulani na leo nimekutana na washikaji fulani wanajiita Black Family. Sitaki niongee zaidi manake tayari washikaji niko nao. Nataka tu usikie mawili matatu kutoka kwao kwa Black Family. Niko na mshikaji fulani atajieleza mwenyewe, lakini kwa muonekano lazima utakubali. MeX TV iko kwa ajili yako na leo tunapiga story na Black Family. Oh bwana, mambo vipi?
Oh, mambo poa bro.
Black Family
Yeah, this is the gang. Kwa majina naenda kama DC ama aka CEO. Black Family.
ya CEO. Mbona mshikaji nakaa anaogopa kamera nini, sielewi vipi nini? Oh, nakuaje?
Poa poa brother.
Black Family.
Yeah, Black Gang.
Hebu kwa majina, hebu jielezee mwanzo.
Mimi naitwa Brown Boy Lee.
Brown Boy Lee.
Yeah, aka Keillah.
Keillah. Kwenye crew yenu mko watu kama wangapi?
Mimi naona ni mtu kama 20 hivi.
Watu kama 20. Lakini mmekimbia nini?
Tatu wengine Tunaelewa sasa, yani mambo nkagberegbere, yani kila mtu ameshikashika wake shona.
Kwa hivyo Black Family na Kabrebwire wako ligi moja si? Acha tubonge na mshikaji mwingine. Yo, inakuwaje?
Yeah, poa poa bro.
Mambo mazuri.
Kabisa sana kabisa yani.
Kuna fununu kama Black Family wana rap, wana dance, lakini hatujaona vitu vyenu. Labda tu kwa haraka haraka nataka utupigie freestyle moja kuhusiana na MeX TV. MeX TV. Hebu tuende kazi.
Nataka freestyle dogo, sikuwa nimejipanga bro. Wasikia? Sijajipanga bro. Ngoja chukua rap, ngoja chukua rap, ngoja chukua pamoja. Njoo motherfucker.
Yaani washikaji, kuna talent fulani amazing. Tunakuta kuna madancers, kuna wale wa kurap, kuna wale, kuna vitu fulani amazing, lakini naambua huu ndo baba yao. Yaani tukizungumzia Keillah tunazungumzia yule jamaa mwingine fulani amazing, akishika mic lazima watu wainue miguu na mikono. Twende kazi Keillah.
Yeah. For the bottom, there was no one on my way. I was left on the street, there was no one to help. Life is sad, a nigga, but I took a fucking step. I thank God I survived, I'm not sad to slave. I'm married to the gang, I'm a gang team bag. Just a judge for one needs, just a game we wanna play. Mama told me never give up on the way. Haters keep your sharp, man. I got something to say. Daddy wasn't there, so I made it from the street. I was rapping in the city, just killing beats.
Right now.
Sure, na? Yeah, hiyo hiyo tu kwa leo.
Yeah, hiyo ilikuwa tu baadhi ya vile vitu ambavyo Black Family wanafanya, lakini kuna mshikaji fulani sijamzungumzia, wenyewe wanamuita Pochi Nene. Mshikaji fulani hivi akimwaga hela lazima wadada wote wamsongelee. Pochi Nene. Yo, inakuwaje?
Yeah, mambo shwari mzee.
Kimeonekana wanakuita Rick Ross Pochi Nene, jamaa wa hela, yani vitu vingi fulani watoto wa kike wanakuita. Hebu ongea nao.
Hey, je manze, wananiita Pochi Nine, si jina mchezo manze.
Pochi imeitika.
Yeah, wale tatik manze, hatuna za cheki mti yangu. Yeah. Hii hata ili come to from Los Angeles. Manze imeland tu leo ndo nimeing'aria. Alafu unajua from top manze to down black manze represent.
Family wanajisimamia. Tukizungumzia issue na Pochi lazima utawahi. Eh bwana, tupate vitu kutoka kwa mshikaji fulani, lakini kabla hata fikia hapo, ngoja ajieleze kidogo, ajiintroduce, alafu tufikie pale tunafikia.
Oye, kama vipi mmesikia mimi ndo CEO, mimi ndo DC, yani the dancer. Naweza wakilisha kama kuonyesha moves kiasi kadhaa kama vile dancing na itakuwa poa pia.
Hataki tuongee sana, twende kazi. Eh bwana, ui. Yo, shikaji ashaitika tayari. Ya bwana, nakwaje? Yeah. Ilikuwa kama hivyo. Leo tulikuwa tunapiga story na Mex, tuna washikaji fulani wa Black Family ambao kuna washikaji kibao, lakini sasa kinaongelea sana, najua ukisikia nduru utajua wazi washikaji wako vizuri. Cha muhimu na cha msingi unaingia pale MeX TV Online una subscribe, alafu tunakupatia issue kibao. So, I'm Kaka Issa aka CEO timu wangu unajua mwenyewe, yule baharia wa nchi kavu. Utajuaje kama utaelewa? Ishaisha hiyo bro.
MeX TV Online.